Sasa ukishatoka hapa kwenye hatua hii, tukasema unaingia kwenye hatua ya kujidhabihu. Hauwezi kujidhabihu ukiwa mahali hapa. Huwezi kujitoa kwa Mungu. Sikilizeni kanisa niwaambie, huwezi. Wachana mambo ya kutoa pesa yako, kutoa sadaka. Wewe mwenyewe hutaweza kujitoa kwa maana ya kujidhabihu. Kujidhabihu maana yake vitu vyote vilivyoko hapa duniani vichukue nafasi ya pili na kuendelea nyuma, lakini Mungu achukue nafasi ya kwanza, kitu ambacho watu wengi wameshindwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana udhuru. Ikifika wakati wa kanisani kila mtu ana udhuru. Udhuru mwingi. Ukiambiwa nenda kachukue pesa, hakuna udhuru tena, utawahi. Ukiambiwa umeitiwa kazi, hakuna udhuru tena, utawahi. Lakini ikifika tu habari za Mungu, udhuru upo, sababu zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio namba moja. Kuna cha namba moja. Kilicho namba moja ndio wewe utaona kwamba hauruhusu kikakosekana. Kwa hiyo hapo unaweza ukajichafuta wewe mwenyewe tu ukajiona kwamba uko wapi. Unaona kabisa kwamba Mungu hayuko namba moja, kwa sababu naweza kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe nikiwa sina kitu ninachofanya nikaamua nikalala nyumbani na nisiende hata kwenye ibada. Kwa nini? Mungu sio namba moja. Amina. Lakini mpira ndio nafasi yake ya kwanza, si ndio? Ndio priority, ndio sehemu yake ya kwanza. Lakini mtu yule mwambie nenda kanisani, atakupa sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijasema mtu usiende uwanja wa mpira, mimi nimetolea kama mfano. Kwa maana alipopata hela tu kila kitu kilikufa mawazoni mwake, akasema uwanja wa mpira, akaangalie mpira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa huwezi kujidhabihu kwa maana ya kujitoa kama haujafa mwili. Mwili lazima ufe, na vile ambavyo ulikuwa unaviona kwamba ni vya maana vianze kuwa upuuzi kwako. Lazima ufike hapo. Ndio maana Paulo alisema kwamba mimi nahesabu yote kama mavi. Maana yake ni nini? Ni waste. Maana yake ni nini? Hakuna mtu ulishaona mtu anachukua choo akala, labda mwendawazimu, si ndio? Kichaa anaweza akachukua akala, lakini mtu mwenye akili timamu hawezi. Sasa kama wewe unaona kabisa kwamba mavi huwezi kuyala, aha, mbona mavi mengine unakulaga? Yale mambo yote ambayo unayoyaona wewe yanafaa, ambaye hayafai mbele za Mungu, mbona ndio unayoyafanya? Kuna mtu ananielewa nasema nini? Kwa hiyo kumbe yale ni mavi. Sasa mtanisamee natumia lugha sio sahihi, lakini Paulo aliyasema. Kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia na mimi naitamka kama ilivyo. Mtu akishajidhabihu kwa Mungu, mengine yote atakuwa kama mavi, lakini Mungu atachukua nafasi ya kwanza. Kwa hiyo mtu ataweza kujidhabihu. Alafu akishajidhabihu sasa, ndipo sasa hapa kioo ndo kina anajitazama kwenye kioo. Kujitazama kwenye kioo, ukifanya hivi si unajiona kwenye kioo sasa. Ukifanya hivi najiona nilivyo. Amina. Unajua wakati mtu yuko hapa huwa hajioni. Anakuwa ameshika kioo cha mbao. Hata akaweka vipi hajioni, kwa sababu kama angekuwa anajiona angeyaona maovu anayoyatenda ndani ya wokovu. Na mtu anaelewa kitu? Hapa hajioni. Kwa hiyo makosa yote anayoyafanya hapa ni sawa, hayayaoni kama ni makosa. Lakini ukishafika hapa, kioo ni neno la Mungu. Neno la Mungu litaanza kukumulika, linakuangalia, linakuona wewe, yani linakupa wewe kujitazama ili uone kwamba je, nafanana na neno? Je, naenenda sawasawa na neno? Je, naishi kama neno linavyonitaka kuishi? Kwa nini? Kwa sababu neno litakuwa linazungumza na wewe. Na tukaona kwamba ukishatoka hapa kwenye hiyo hatua ya kujitazama kwenye neno, ndipo utakapoanza kuiona hatua yako ya wokovu inaenda mbele. Kwa sababu kila neno litakalokuwa linaletwa kwako litafanyika kuwa kioo katika maisha yako. Litakupa we nafasi ya kujitazama. Na ndio kile ninachowaambia kwamba kila siku Mungu huwa anasema. Kanisani huwa anasema hapa, Mungu huwa anasema kila siku anasema. Sasa kama anasema, ina maana kwamba wewe unatakiwa kutendea kazi kile alichosema. Hata sasa anasema. Kwa hiyo wewe unatakiwa kutendea kazi kile alichofanya nini? Alichosema. Ndio sasa hii ndio hiyo hatua kwamba Mungu amesema na mimi, amenipa kujitazama kwenye kioo. Wakati Mungu anaposema anakupa kujitazama kwenye kioo ambacho ndio neno lake. Na ukijitazama pale kwenye kioo ndipo utajiona ulivyo. Na kama utakuwa umechafuka utaona kabisa kulingana na neno hili mimi siko sawa. Na kama siko sawa, wajibu wangu ni nini? Kutengeneza. Kwa hiyo unageuka upande wa pili, unaomba rehema, Bwana akusamee, basi unasogea mbele.
Unasogea mbele, unaenda wapi? Unaingia hapa kwenye ushirika. Ushirika wa kweli. Hapa ndio pamebeba ibada. Ibada ile ya katika roho na kweli, ambayo inapatikana katika Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 22 mpaka 24. Kuna maelezo mengi mengi tu hapo, ndio inakutana, unaikuta pale. Kwa nini ushirika ndio unabeba ibada katika roho na kweli? Kwa sababu pale baada ya neno kusema na mimi, baada ya neno kunimulika, basi ndio na zile hatua ninazo kwenda nazo ndio zinaniingiza kuwa na ushirika wa kweli na Kristo Yesu. Na ushirika wa kweli kwa sababu sasa vitu vinakuwa vimeshaanza kuondolewa huku, moyoni mwangu nitapondeka kwake. Hapa ndipo palipo na wanyenyekevu. Wale ambao wakifundishwa wanafundishika. Wale ambao wakiambiwa wanasikia. Wachana na maana leo hii ndani ya kanisa kuna mbuzi wengi. Mbuzi wako hapa. Mbuzi wako hapa. Hapa kuna kondoo. Kondoo huwa anaisikia sauti ya mchungaji wake, si ndio? Kondoo kuisikia sauti ya mchungaji wake, na sisi mchungaji wetu ni neno la Kristo ambaye ndio Kristo anasema na sisi. Sasa inapofika mahali kwamba neno la Kristo linatukataza kitu fulani, alafu mimi nikawa nasisikii, mimi naendelea kufanya, mimi kondoo mbuzi, mimi ni mbuzi. Uhitaji kwenda kwa nabii akuwekee mkono ndio ujue wewe ni mbuzi. Neno hili likwambie leo kwamba mimi nikoje, kwamba mimi Kristo Yesu anaposema na mimi kupitia neno lake, mimi ni mtii ama mimi ni mjeuri? Mjeuri sio lazima useme kwenda achana mimi. Kule ndani kunakuwa kumebeba ujeuri. Kwa hiyo hao ndio akina mbuzi. Lakini kule kwa kondoo ndio kumebeba ushirika wa kweli. Kondoo akipelekwa hivi anakwenda, kondoo akipelekwa hivi anakwenda. Hapa anaweza kakaa katika ibada ile ya kweli. Amen. Kwa hiyo hapo wiki iliyopita ndio tumefikia hapo. Sasa ilikuwa lazima niguse hapo kwa sababu tunataka tuingie namba 5. Unakumbuka tumeishia namba 4. Sasa tunaingia namba 5, maana tunasafiri hapa, tunasafiri katika kitovu chetu hichi cha wokovu. Na katika kusafiri huko tunasafiri, kuna mahali tunaelekea katika ulimwengu wa rohoni, yaani katika maisha yetu ya wokovu. Amina. Tunakwenda namba 5. Namba 5 tunamtafuta nani? Tunamtafuta yule mtu ambaye kwanza nitoe maelezo hapa kwenye hapa kwenye dhabihu ili uweze kufika zile hatua. Tulisema hapa kwenye kujidhabihu watu wengi wanarusha miguu, kwa sababu hapa ndo pale mtu anawekwa kikaangoni. Kikaangoni maanake ile kujidhabihu ni kwamba unapitishwa mahali ambapo inakulazimu wewe kuachana na vitu ambavyo mlikuwa partners. Kulikuwa na tabia fulani ambayo mlikuwa mmezoeana na zile roho, kwa sababu hizi tabia zimebeba roho chafu. Sasa kulikuwa kuna mazoea, mmezoeana na zile roho chafu. Lakini sasa hapa unafika kwenye hatua ya pili, unaambiwa ujidhabihu. Maana yake nini? Uache zile. Na katika kuambiwa kuacha pale, ni neno linasema katika kuambiwa kuacha pale, watu wengi wanafia hapa, wanashindwa kuvuka kule. Wanashindwa kuvuka kwa sababu wanashindwa kustahimili haya. Kwa sababu kitu ambacho ushashikamana nacho na ukakizoea, vitu vingi watu wamechukua kwamba ndio desturi ama ndio kawaida, kwa sababu vimekuwa vikionekana. Na ndio maana hata dhambi imeonekana kwamba ni desturi na ni kawaida ndani ya kanisa, kwa sababu imeonekana watu wakifanya na imeonekana hata wachungaji wenyewe pia wakizifanya. Kwa hiyo zikaonekana kwamba ni kawaida, lakini si kawaida. Kwa hiyo sasa wakati mtu anatakiwa kujidhabihu, ina maana unatakiwa sasa unaingizwa kwenye moto. Pale tulisema kwamba, tena nakumbuka tulichora mtu kabisa, tukamchora mtu kabisa, nikamfanya hivi. Tukasema hii ya nje hii ambaye niliyoichorea hii, tukasema huu ni mwili huu ambao ndio unaotakiwa uteketee ufe, na hapa ndio kuna zile kuni, moto unapita hapa. Sasa wengi wakisikia ule moto mkali wanakimbia, wanatoroka, wasema wanashindwa kustahimili ule moto. Huo moto ni moto gani? Huo moto ni moto ambao, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa yuko hapa, anasimama. Yeye Roho Mtakatifu anatazama kile ambacho kina yani anakuwa yuko hapo na wewe wakati ambapo unaposuguliwa na neno likikutaka kuacha. Sasa pale ni mwili wako umezoea kuyafanya hayo. Kwa mfano, Kinywa changu kimezoea kusema uongo. Hata yale yasiyostahili kudanganywa mimi nitasema tu uongo. Yaani nimezoea kupita maelezo. Ama mimi nimezoea kuwa na mizaa machafu. Nimezoea. Ama na mengineo mengi. Hayo yanatendeka katika mwili, si ndio? Yanapotendeka katika mwili, sasa mwili unatakiwa uache. Na mwili unagoma. Kwa sababu ule moto sasa unapokuwa umewekwa hapa, ina maana uko kwa ajili ya kuuteketeza huu mwili, kuua huu mwili usionekane tena, ili ukifika hapa, kwa sababu kioo hiki kinamuona nafsi. Kinamuona nani? Nafsi. Kwamba nafsi ya mtu ndiyo inatakiwa iwe inajitazama kwenye neno, kwa sababu kwenye nafsi ndiko kunakoanzia mambo yote. Ndio maana nikasema kwamba usione vitu vinavyotendeka katika maisha yetu ukafikiri kwamba ndio vilianzia hapo. Nilikuwa nasema huko kwa kina Yakobo, historia ilikuwa ishajengwa huko, manake nafsi ilikuwa tayari ishapokea ule uchafu na ukahifadhi. Kwa hiyo mwili sasa unapoingia kwenye utendaji ndipo unamfanya mtu sasa anaonekana kwamba ni mbaya, ni muovu na kadhalika, kupitia yale anayoyatenda. Sasa na neno la Mungu ndio kioo, na kwa sababu neno ndio kioo, ili neno linataka kumuona nafsi, linataka kuzungumza na nafsi. Neno linataka kusema na nafsi, linataka kushughulikia nafsi, linataka kuwa rafiki na nafsi. Kumbuka mwili wa mwanadamu hakuna mahali unaenda. Si tunafahamu hilo? Tukifa mwili unabaki hapa kwenye ardhi, si ndio? Mwili ni mchanga, ni udongo. Mavumbini tulitoka na mavumbini tunarudi. Tulifinyangwa, ndio huu mwili. Lakini kabla ya kufinyangwa Mungu alikuwa ashatuumba, ndio huyu yupo. Sasa huyu nafsi alikuwepo, na kwa sababu alikuwepo hakufinyangwa, huyu aliumbwa. Huu ndio uumbaji wa Mungu tukizungumza. Uumbaji wa Mungu sio mwili. Ndio maana mwili huwa hana hataki excuse ya mambo ya mwilini, kwa sababu haumuhusu. Kwamba bado anasema una mamlaka ya kuweza kukontrol mwili wako endapo nafsi yako utaitiisha kwangu. Amina. Kwa hiyo sasa tunashindwa kukontroli mwili kwa sababu nafsi zetu hatujazitiisha kwa Mungu. Hata kama tumeokoka na tukashindwa kuzitiisha kwa Mungu, mwili utatutawala. Na ndio maana unakuta watu wameokoka lakini wanatawaliwa na mwili. Na mwili unapowekewa sasa yale mafiga matatu na moto, mwili unakataa, unasema jamani naungua, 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 ondokeni. Huyu anabingilia anaondoka zake. Nasema mimi sitaki. Niacheni hivyo hivyo. Wengine wanatoka wakiwa na mabaka mabaka na kadhalika. Lakini hapa kwenye kioo, kioo anataka amuone nafsi. Na mwili umemzuia nafsi hawezi onekana. Kwa maana yake ni kitu gani? Ukiwa mtu wa mwilini, wewe ni mtu uliokoka lakini ni mtu wa mwilini. Wacha hata neno la rohoni la Mungu likija kwa lugha gani huwezi kulielewa. Ndio maana Biblia inasema kwamba mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Kwa sababu nafsi ndio inakuwa na nafasi ya kuweza kupokea yale yanayotoka rohoni. Lakini sasa wakati mwili umeuzunguka ile nafsi, mwili umejaa udunia, mwili unazungumza dunia, mwili unasema sasa mimi naishije? Mwili unadai, mwili una, yani una makorokoro chungu mbovu. Mungu akikwambia hata funga utaweza funga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sikio utaona ushatupwa jehanamu. Nini? Umeambiwa ufunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwili unakataa. Mwili unataka starehe zake. Wewe unaniambia mimi nifunge, mimi nataka kula. Nafsi haili. Nafsi chakula chake ni neno. Kwa hiyo neno anataka kusema na nafsi, lakini mwili anamzuia. Neno, Roho wa Mungu anataka nafsi iombe, ijitiishe. Mwili anasema mimi nimechoka Nimechoka, mimi nataka kupumzika. Kwa hiyo mwili unamkataza nafsi. Sasa kioo kinapotaka kumuona nafsi hapa na mwili huyu amezuia, ina maana kwamba mtu huyu hawezi vuka akaingia hapa. Ndio anaishia hapa. Na hapa ndipo palipo na Wakristo wengi waliookoka. Wamesema wameokoka lakini wako hapa, hawajavuka hapa. Mpaka ukiingia hapa mwili unakuwa umeteketezwa, hamna tena kitu. Kwa hiyo huu weusi huu ambao, sorry, huu weupe ambaye nimeuchora hapo, ambaye ndio nasema ndio mwili, tayari ukiingia kule unakuwa sasa haupo. Haupo kabisa. Unateketezwa, haupo. Ndio mlango huu utafunguka automatic. Hautafunga na kuomba ili uingie kwenye kioo. Mlango hiyo ni automatic katika ulimwengu wa roho. Ukishafikia ile hatua ambayo uliyotakiwa kufikiwa, utaona tu mlango umefunguka kwako. Utajikuta tu umeingia kwenye stage nyingine na hatua nyingine ya kiroho. Hakuna mtu atakuwekea mikono, hakuna mtu atasema lolote. Lakini wakati wa hapa kuteketezwa ndio wakati sasa wa kusikiliza neno na kulitendea kazi. Tukizungumza habari ya kuteketezwa, yani ya moto kuteketeza, Hakuna mambo mengi. Mimi sikwambii uje ukabingiria hapa na mapepo. Mapepo yanatokaga kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaondokaga kimya kimya wakati umefanya maamuzi wewe mwenyewe. Kwani alipoingia alipiga kelele? Eti selo hii watu kanisani tumezoea kwamba mpaka mimi nibingirie bingirie ndio watu wajue mapepo yalipoingia ulibingiria. Si yaliingia kimya kimya. Sasa kwa nini atoe asituja kuletea shida wakati anatoka? Kwa nini akuaibishe akuache uchi wakati anatoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaondokaga kimya kimya. Yako mengine anatoka na makelele yao, na yako wengine wanatoka kimya kimya. Sio kila pepo anatoka hivi. Sisi tunataka ustaarabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi hapa inakaangwa, ikishakaangwa, ikishafikia hatua mwili anasema, jamani, wacheni mimi niondoke, mimi siwezi. Mimi siwezi, siwezi. Nafsi inabaki pale peke yake, automatic mlango unafunguka pap, nafsi anaingia kwenye hatua nyingine. Ndipo anaanza kuona, akilisoma neno anaanza kuona ananielewa. Kwa sababu hapa ndipo palipo na Roho Mtakatifu anayefundisha. Hapa ndio anayekaa Roho Mtakatifu anayeshauri. Hapa ndipo anapokaa Roho Mtakatifu anayefanya nini? Anayeongoza. Biblia inasema katika Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14, hao waongozwao na Roho ndio nani? Wana wa Mungu. Ukiingia hapa ndio unaingia kwenye kundi la mwana. Biblia inasema kwamba kwenye Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ni wakina nani? Hao wanaoliamini, waliaminio jina lake. Hapa huwezi kuliamini neno. Kwenye stage hii ya dhabihu huamini. Kwenye stage hii ya mwili hapa ya mwanzoni ndio kabisa neno ni kama vile gazeti kwako. Unasoma Biblia lakini unaendelea na mambo yako. Sasa hivi utasoma hapa kwamba inakwambia sijui nini, tuishi nuruni. Ukitoka hapo uenda gizani. Sasa wewe una akili sawa sawa wewe? Uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetoka kusoma kwamba usitembee gizani, utembee nuruni. Unamaliza kusoma unaenda kuingia gizani. Wao watu wako hapa. Sasa hapa Roho Mtakatifu atakuwepo kweli? Hawezi kuwepo. Hapa ndio hao waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Ni stage ambaye mtu alifika mahali akajidhabihu, akafanya maamuzi ya kutaka kubadilika. Ndipo sasa ule moto unaruhusiwa kuteketeza ule mwili unaokuzuia usije ukaingia hapa. Ndipo sasa mlango unafunguka, prrrr, Hellen huyu ameshaingia hapa, mwili haupo tena, yuko hapa na ule moto unakoma. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya ule moto, ni moto wa muda wa kipindi. Moto ule ukishaisha hautauona moto kila siku, kwa maana hautaona yale mambo magumu kila siku, yana ukomo wake. Lakini ukomo wa moto ule unakutegemea wewe hapa. Unaweza hapa ukachomeka kweli, wewe ukachomeka, shida zikakuzidi, lakini kama hutaweza kumaliza mwili, yani kuruhusu mwili ukateketea kabisa, ndio mlango ukafunguka, utabakia hapa hapa. Nikisema hivyo nina maana gani? Kuna watu wengine unakuta wanaungua sehemu, unakuta mguu umebaki. Mguu huu hajauruhusu uteketeza. Anasema wewe Yesu zunguka kila mahali, lakini hapa stop, usiingie. Sasa mguu ukibaki huingii. Natakiwa kila kitu kiwe kimeharibiwa. Ndipo ukiingia mahali hapa, neno linapata uhuru wa kusema na nafsi yako. Kwa sababu Kristo hasemi mwili, anazungumza na nafsi. Amen. Anazungumza na nafsi kwa sababu kwenye nafsi ndio kwenye masikio ya rohoni ndiko mtu anakosikilizia. Ukiwa hapa masikio ya rohoni yamewekwa loki, huwezi kusikia. Ya mwilini ndio yamefunguka. Ndio maana kila kinachoendelea hapa duniani wewe unakifahamu, na wewe unakijua, na wewe unakiishi, na wewe unakitenda. Lakini ukiulizwa na mambo ya rohoni huna hata kimoja unachojua. Ndio kile kanisani siku moja nikasema kuna watu wanawafahamu mapepo wote wote na wanataja wako sijui 250, sijui walijulia wapi, mimi sijui. Mimi najua kuna mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawajua na majina yao. Ni kweli tunawajua na majina yao, lakini mjue sana Roho Mtakatifu. Amina. Sasa kama hutaweza kumjua Roho Mtakatifu ambaye ni mmoja tu, huduma zake ni 5, wala hazina pressure. Hata ukawajua hao mapepo 250 bado utakuwa huko. Kwa sababu sio kwa wewe kushindana na haya mapepo ndio utavuka. Ni kwa wewe kujitiisha kwa Roho Mtakatifu, ukae chini ya neno. Neno kama kioo liseme na wewe, likukague, likuonye, likukaripie. Leo nani anayetaka kukaripiwa ndani ya kanisa? Ukisema kila siku na huyu naye sasa kazidi, kila siku anapiga makelele tu hapa. Lini atatuambia sisi tufanikiwe? Sisi tunataka hela, sisi tunataka hiki. Sasa haya hayatusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hayo ambayo tunayozungumza tunayataka, Yako hapa kwenye ushirika, yako hapa kwenye hatua ya 4. Na mtu ana struggle hapa, anayataka ya pale na hawezi kuvuka akaingia hapa akayapata yale. Ndio maana watu wanaishia kwa waganga, manabii, waganga wa kienyeji. Wanapewa watoto kutoka kuzimu. Sina mtoto sijui na nini, nimeolewa, utampata mtoto. Wengine wanaenda kulala na wao wanapata watoto, wengine wanaenda kupewa manyoka, wanapewa kwamba ni watoto na mambo mengine mengi yasiyokuwa na adabu mbele za Mungu. Kwa nini wako huku? Kuna mtu anaelewa nasema nini? Lakini yale ambayo tunayang'ang'ana nayo huku yako kule mwisho. Kwa hiyo wewe tengeneza mazingira yako uvuke tu uingie hapo. Kwa hiyo ukiwajua wote hawa lakini humjui Roho Mtakatifu ambaye ni mmoja tu, bado wewe ni sufuri na mapepo yako yote unayoyajua. Kwa sababu kuyajua hayana sababu, hayataacha kukuvamia. Yanaogopa kile ambacho wewe hukijui. Sasa kwamba wewe unapomjua huyu mmoja na ukakaa naye, ukakubali akuongoze, ukakubali akusaidie, ukakubali akufundishe, ukakubali akushauri, ukakubali akufariji, hawa hata uhitaji kuwaambia ondoka, wenyewe watajua kabisa, jamani, nyumba yetu ina mwenyewe, ameshakuja mwenyewe, tuondokee hapa, hatuna tena nafasi, tuondokee. Hakuna mtu atakemea pepo. Kwa yale utakayoyasikia kutoka kwa Bwana kupitia neno na mafundisho, wewe ukayatendea kazi. Sikio sasa la kumulika ni neno, na wewe ukayatendea kazi. Hawa wanafungaga safari, wanaondoka. Mnaelewa eh? Wanaondoka, wanaenda. Lakini watu waliookoka siku hizi wanataka waone, wanafikiri ni sifa. Hakuna sifa katika hili. Huu ni udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Roho Mtakatifu anataka muone mtu, anataka ione nafsi, anataka akutane na ile nafsi. Ndio hicho anachokitafuta, akutane na ile nafsi ili aweze kuwa na ushirika naye. Mungu hana ushirika na mwili wetu. Kwa hiyo mwili ndio unaokuzuia wewe ushirika wako na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati nafsi sasa iko peke yake, basi sasa ushirika unaanzia pale. Amina. Ushirika na Roho Mtakatifu unaanzia pale. Chochote kile ambacho unacho hata kama ni kuabudu, unashangaa unaona inapenya, inaenda, inaenda. Ndio pale sasa tukaona katika ile namba 4 kwamba mtu anakuwa anaingia kwenye ushirika wa roho na kweli, yani ibada katika roho na kweli, sawasawa na Yohana ile sura ya 4. Kwa hiyo tunaingia namba 5. Hata nisiandike hivyo kwa sababu nitachora na box vingine. Tunaingia namba 5 kwa hapa. Kwa hiyo hii namba 5 sitachorea kiboksi kwa sababu mchoro wake hauhitaji box. Mtu anapofika kwenye ile namba 5 sasa ndio anaingia kwenye hatua ambayo hapa mtu anapofika namba 5, huyu ni Mungu. Mungu kazi yake anaachilia. Mvua zinanyesha kutoka juu, mvua za baraka, mvua uponyaji, mvua ukombozi na bla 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 zinanyesha. Anasema kama nilivyosema, kila siku ananyesha, anasema kila siku, kila siku, kila siku ana vitu anavyoachilia. Kila itwapo leo Mungu anyamazi. Ana vitu anavyoachilia, lakini nategemea kuna wengine vinawapita. Kwa nini vinawapita? Yule mtu ambaye ndio huyu hapa, ambaye nafsi yake, mwili wake umemzunguka, umejaa. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu anaachia vikifika hapa vinagota, haviendi, vinaishia hapo. Mtu huyu unakuta ana miaka 20, ana miaka 10, ana miaka 5, yuko kwenye wokovu, lakini ni msumbufu kanisani. Bado sijui ni mwizi, bado ni kila siku yeye anakalishwa chini ni counseling. Kila siku mchungaji kazi yake ni kukaa na kufanya counseling. Jamani, Mungu ambariki mchungaji Niko aliyekuja akasema, jamani msideke, waacheni wale wageni ndio wadeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu amekaa kanisani miaka 5, utafikiri ameokoka jana, anataka alelewe. Na wale wanaokuja nani atawalea sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta ni kanisa la walemavu. Kwa nini? Kwa sababu ya jinsi walivyo, mwili wao ndio unaowafanya wawe vile. Lakini tunapoona hapa, tunaona kwamba kuna mtu ambaye yuko hapa. Tuna ile nafsi sasa ambayo imekubali, kapita kwenye ile hatua ya pili ya dhabihu, kaingia kwenye hatua ya tatu, kaingia kwenye ushirika. Inapoingia kwenye ushirika, vile ambavyo Mungu anavyovinyeshea lazima vitafika, vitamkuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima vitapita, vitafika mpaka hapa. Hapa kuna Roho Mtakatifu.
Huyu ni Roho Mtakatifu. Hapa tuseme pana Yesu, tamchora huyu ndio Yesu. Na hapa pana Mungu. Mungu huyu hapa. Lakini reflection yake, yani ile akisi yake, lazima anapoachilia kule inapenya, inafika hapa. Yeye ndio mwanzo wa kuachilia, na yeye anakutana na hivyo vitu hapa tena katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.